Hey, hey. Leo niko Parkplatz ya mtaani. Hebu ona venye inakaa. Mtu na space yake, mtu na space yake, mtu na space yake. So tunaishingi hivi huku. So nataka kuwapigia story. We come Germany. Germany kwangi ile venye unadhani. Germany kuna rules and regulations. In Kenya you can do some things and get away with it. But in Germany, hey, hey, hii mtaa ni ngumu. Hii mtaa utateseka, hii mtaa utateswa, hii mtaa utafungwa. So kuna vitu kadhaa zinaweza kupeleka jela huku Germany. Kitu ya kwanza, wewe umekaa Germany unaona watu wanunua vitu online, na madeni. Wewe unaona oh, juu vitu ni ya madeni ni free, lazima ni flows kule Instagram, TikTok, wapi, Facebook. Nataka nikuonyesha niko Europe. So unaamua sasa hata wewe unaingilia madeni. Unaenda online unachukua manguo nini? Kabati ya nyumba, TV kubwa, Wewe unachukua tu, unaletewa kwa mlango. Germany ni wazuri. Wajua kubembeleza vizuri sana. Kila kitu unanunua, as long as you are capable of paying, they will deliver at your door. Unaenda tu hapo unaambiwa, umenunua hata gari, hata you can buy a Tesla, Benz, as long as you have a payslip, you are getting paid every month. They don't care. Like, ukiamua, nikate €500 every month, inaitwa rate. You do like a contract. You tell them that I earn this a lot of money, so I need a Tesla, I need a Range Rover Sport, I need a Benz, I need a Toyota, I need a Subaru. So mnapanga contract, una sign, unaamua sasa every month ni pesa fulani itakuwa inakatwa from your month, from your account. Mshahara inaingia tu hivi kwa account, pap, pesa inakatwa chip, unabaki chupri. So kosa kulipa hiyo pesa mwezi ya kwanza mbili tatu, ndio utajua sasa jela ni wapi. Either ufungiwe account, yeah, you are in your bank account, ama upelekwe jela, ama upatiwe fine. Vitu tatu: ufungiwe account, upatiwe fine, ama jela. So kitu kama hiyo inaweza kupeleka jela, kukosa kulipa deni. So in Germany kukosa kulipa deni unapelekwa jela karibu miezi 3 nini, mwaka moja. Ikwangi ile strict sana, but alafu jela ni kuzuri. You eat good, you eat like na ile Kenyans middle class people. So unaweza enda huko uchill miezi 3 tena rudi. Kuna beshte yangu kulipanga deni, but ni Mjerumani, akapelekwa huko ndani akafungwa miezi 3 tena akarudi, but hakulipanga bado. I think saizi ndo ameanza kulipalipa juu alikuwa amelemewa, kasa tu ni pombe, cocaine, vitu kama hizo ndo anavutanga tu hizo madawa nini na nini. Sasa kuna mwingine alifungwa juu ya madawa, alifungwa like 1 year juu ya kuuza madawa. Ni chama niliwaambia banki ati bangi ni iko allowed but some amount like 5 grams, 10 grams, kitu kama hiyo, 20 grams, but ukipita hapo ni ngori, unaweza fungwa. So yeye alipatikana na bangi akapelekwa jela, I think ni 3 years, 5 years. Kurudi home mtaa, alikuwa ameolewa, ameoa, akapata bibi, amecheat tena, akachoma bibi na pasi sehemu nyeti. Mjinga ametoka jela 3 years, amefika mtaani akapata bibi ni alicheat na best yake, tena akamchoma pasi na akamchoma sehemu nyeti na pasi, tena akarudishwa jela another 1 year. In Germany you're not allowed to fight, kutusi mtu, it's not allowed. Hivi here huwezi sikia ati msee alipigwa na ati ni gun ama nini na nini. People here are very peaceful na wanafikiria sana. Unatusi mtu anaenda na kuripoti, akikuripoti anaweza kukufunga. The case of like Choku na Nyako. Nyako alitusi Choku, Choku naye akaenda wapi? Polisi. Polisi nao wakafanya nini? Wakafanya investigation, wakafuta nani job, Nyako job. Mnakumbuka hiyo story? So in Germany huwezi tusi mtu na huwezi mpiga. Ukipiga mtu unaweza patiwa fine like €10,000, 1000, 3000 umlipe. Kupiga tu mtu kofi naenda kuripoti, hiyo ni pesa. So in Germany if you are a good investor unaweza pata pesa mzuri sana. Unaenda pale nini, unaanza vita, unapigwa kofi, kupigwa kofi moja moto, unaenda report, unalipwa. Hiyo ni business idea nimewapatia ya huko Germany.
So vitu kama hizo zinafanyanga unafungwa jela. Kitu ingine, kosa kulipa rent. Kosa kulipa rent mwezi ya kwanza, ya pili, landlord ako na right ya kutupa nje kwa street. Na bado ukienda street ukae huko, polisi bado watakukujia, because in Germany kuna iko kitu inaitwa Arbeitslos na job center. You can either use ukiwa jobless, you can either use Arbeitslos agent ama job center. So in Germany huwezi kuwa homeless ati ile umekuwa homeless ati umefutwa kazi, so uko homeless. So unaenda kwa street, police bado wako on your case. Any small mistake, the homeless guy mwenye analalanga pale, mtu akiibiwa pale, the homeless guy mwenye anakaanga pale. So unapatanga umepelekwa jela kama hujui, juu ya makosa kidogo kidogo, ile msee amepigwa geta na wewe uko homeless pale kwa mtaa. Wewe tu kanini katika tu kuokotanga makaratasi, machupa, unauza, unapata pesa, unalala place kama hii. Unaona place kama hii, homeless people wanapendanga place kama hii juu iko more secure and then iko very warm. Kama saa hizi kunanyesha, ni summer time, but kuna ni kanjeve, huwezi jua kama ni summer ama mko winter. So wase wengi kujanga place kama hii, wana doze na manguo zao wanaekelea kaa pale, unacheki pale, unaweza patana msee homeless anaishingi pale mchana tu anazunguka anatafuta machupa kama hizi za Pfand, alafu ikifika jioni analala place kama pale. So huku huwezi lala njaa, kulala njaa ni kupenda kwako. Unaweza kuwa homeless, uko chupa kama hizi, you make like €10 per day. Imagine just kuokota mkaratasi nini na nini. Place ya kulala ndio shida. In case msee aibiwe, wewe ndio unashtakiwa, unajipata jela. Makosa kidogo kidogo tu zinakupelekanga jela huku Germany. Like imagine unapigana, unapatiwa fine, usipolipa fine, jela. So unapatanga huku jela, wase wako jela ni wase wako na petty petty issues, yaani si kitu ya maana, but msee ako jela, unashangaa, "Hey, msee kwani ako jela anafanya nini?" But huko jela ni kupoa juu si ati notorious kama place kama US. Another thing that will take you to jail, kuuza drugs in Germany. Hata kama polisi wanajua unauzanga drugs, they will give you time. Uza tu drugs zako, we uza tu, tembea ukiuza, we uza tu, utapatiwa one year, 2 year, 3 years, upatiwe warning. Wakikushika tu hivi pap, buda, jela direct. Unaenda huko unafungwa ni yako, miaka yako unaserve huko, unaokota sabuni huko, but ni kuzuri. You eat good, you eat mineral water, hakuna ya tap, you have your own room, una enjoy life huko jela. So in Germany you can unajipata jela mbio mbio sana, but huko ni kuzuri. But shida inakuharibianga ile kuna jobs kadhaa like ya DHL ukiapply unaambiwanga ulete police abstract. Kama mimi kuna time niliapply ya DHL kwa part time, nikaambiwa nipeleke police abstract. So unatoka hapo unaenda place kama Huduma Center, unapatiwa police abstract €13, unalipa and then unapatiwa and then unapelekea mdosi, unaambia, "Mimi sijaifungwa, mimi ni mzuri." Another thing, ukifungwa jela, ukienda ku apply German passport, wanakuulizanga police abstract, kama ushaikuwa mtu mzuri ama mbaya. So they'll gauge wewe ushaikuwa mzuri, ushaibiana, ushaifungwa, ndio wajue kama wanaweza kupatia German passport or no. So kama Germany, kuwa rada, usikae tu ni duanzi unabibiwa akili. So mko watu wazuri, mkam Germany, vitu ndogo ndogo zitapeleka jela, hizo vitu ndogo ndogo zitaharibia your life history huko. So subscribe, I'll see you on the next one.